Wa Manyatta John Gitonga Mukunji alijiwasilisha leo katika mahakama ya Kahawa akikabiliwa na mashtaka ya kuchochea ghasia. Kukamatwa kwake kumekemewa vikali kama jambo la kisiasa na kumezua ghadhabu kuu katika kaunti ya Embu pamoja na mwito kutoka kwa wafuasi na wandani wake wa kisiasa wakidai aachiliwe huru. Tazama.
Learned colleagues.
Mbunge wa Manyatta John Mukunji aliwasili katika mahakama ya Kahawa kujibu mashtaka dhidi ya uchochezi na kusababisha vurugu wakati wa maandamano ya Sabasaba, madai ambayo aliyakana vikali kupitia wakili wake. Wakili Ndegwa Njiru anayemwakilisha mbunge Gitonga Mukunji alitoa upinzani mkali dhidi ya mashtaka ya ugaidi yaliyowasilishwa katika mahakama ya Kahawa, huku akisema kwamba kukamatwa kwake na mashtaka hayo yamechukuliwa kisiasa na hayana msingi wa kisheria. Ndegwa alikemea kukamatwa kwa mwandishi wa habari wa Inooro James Mbochi, akisema kuwa kumzuilia ni kukiuka uhuru wa vyombo vya habari ambayo umeonyeshwa vyema kwenye kifungu cha 34 cha katiba sura ya 4. Wakili wa John Mukunji Ondieki alilani muda uliotolewa na mahakama wa kumzuilia Mukunji kwa siku 14, akisema ni kinyume na haki za kidemokrasia. Aliendelea kusema kuwa kotini imemnyang'anya mbunge huyo haki yake ya kikatiba ambapo hafai kukaa kwenye korokoroni kupita masaa 24.
Yes, Your Honor, this is very key.
Mahakama inatarajiwa kutoa maamuzi kuhusu maombi ya dhamana pamoja na halali ya mashtaka ya ugaidi, na mawasilishi ya Njiru yanatazamiwa kucheza nafasi muhimu katika maamuzi ya mwisho.
To say in within 2 minutes, a zone for that.
Vincent Karoli, Runinga ya KU, Nairobi.
Na chama